Tunaomba neno lako kidogo mheshimiwa, kidogo kidogo tu kuhusiana na hii Miss East Africa na nini.
I have nothing to say.
Miss East Africa tunasema ni kwamba ni jambo ambalo zuri kwa Tanzania na sio tu zuri, tumezoea kuona Miss Tanzania, Miss Tanzania.
Yeah. Ndio.
Sasa hii ni combination ya Afrika Mashariki yote.
Okay.
Kwa hiyo kwetu sisi ni nzuri na tunaona kama inafanyika nyumbani kwetu, nchi ambayo inaongozwa na rais wa kike na hili jambo ni la wanawake. All in all, alhamdulillah.
Sawa, kwa wanawake warembo wa Tanzania tumeona wametoka sehemu tofauti tofauti. Tuna nini cha kuambia? Kumekuwa kuna Miss Tanzania tofauti tofauti hapa zimekuwa zikifanyika. Kwenye hili tuna nini cha kujifunza kwa warembo wetu?
Kwenye kujifunza tuache kwanza liishe. Huwezi kujifunza kabla halijaisha, uongo huo.
Okay.
Tuache liishe tujifunze.
Okay.
Yeah.
Lakini kufanyika kwa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kwa ukubwa huu kwa industry yetu.
Tanzania ina bahati, kwa mwaka huu Tanzania imepatwa na bahati nyingi, sio?
Okay.
Unavyoona leo hii, nimesema awali, inaongozwa na rais wa kike.
Yeah, sure.
Tamasha la wanawake. Ni bahati iliyoje. Ndio maana naendelea kusema kwamba hii ni bahati kwa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa basi.
Nyinyi mlisema kidogo lakini naomba nipite.
Jamaa kidogo
Kwanza sisi tunawapongeza sana waandaaji wa shindano hili.
Okay.
Hawa ni sio wengine ni Rena Events, lakini kama mlivyoona wameshirikiana pia na mdau mwenzetu ambao ni Wasafi Media. Kwa hiyo tunapongeza sana kwanza kwetu sisi kama upande wa Tanzania, lakini serikali kwa ujumla na wadau wetu wa tasnia hizi za urembo. Ni hatua kubwa kwa sababu tumepewa heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano haya, wa shindano hili la ambalo linashirikisha, ukiona kulikuwa na nchi kama 16 ambazo zimeorodheshwa. Kwa hiyo kwetu kwanza ni heshima, kama ambavyo umeona serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa mstari wa mbele katika kutangaza lakini kupromote, kukuza sekta ya sanaa kupitia tasnia zote ambazo ziko ndani ya sanaa ikiwepo urembo, mambo ya filamu, mambo ya michezo ya kuigiza, lakini muziki. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli wadau wetu wanashirikiana vizuri na serikali katika kuhakikisha kwamba tasnia hizi zinasonga mbele kwa ajili ya kuwanufaisha vijana ambao wana vipaji na wamekusudia kujiajiri, kuendesha shughuli zao za maisha kupitia sanaa ya urembo.
Okay, sawa. Tumeona kuna swala la tuzo pia ambalo limejitokeza hapa katikati. Tumeona upande wa filamu watu wamepewa tuzo. Vipi kwenye tasnia ya urembo mnawaangalia vipi nyinyi kama baraza?
Sisi kama baraza tunachofanya, kwa sababu kupata taji ni tuzo. Kwa hiyo katika urembo tunachoweza kufanya ni kujaribu kuwashika mkono na kutengeneza mazingira wezeshi kwa wale wote ambao wanawekeza kwenye mashindano ya urembo wawe wengi, kwa sababu yako mashindano mengi ya urembo. Kuna ya utalii, kuna kama haya ya level ya kitaifa, ya kimataifa, ya ukanda kama hii ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunajaribu kupanua goli ili kila mwenye kuweza kuweka nguvu zake kuwasaidia warembo ambao wana vipaji basi waweze kutumia hiyo fursa.
Asante.